Bwana Yesu asifiwe. Edina, ingegonga kamera pale nje sasa hivi ungekuwa unacheka mpaka mambo zinatoka. Na boda akimwangalia mteja aliyempakia anapiga kelele Yesu wangu. Naye boda anamsaidia. Hodi ndani. Kokoko. Yesu wangu. Sauti ya mama. Na waangaza mna mambo. Na mimi sijui kiangaza, nikichanganya huko. Baba akasikia ile sauti akaniamsha moja kwa wewe mwana, kuna mtu anagonga hodi kule. Baba usiku. Sasa nadhani mzee baba usiku nasikia Yesu wangu. Mungu wangu, mchungaji. Na dereva aliweza pikipiki akaona ni majanga, acha nimsaidie. Ndio mwana. Nikafungua mlango. Kwa sababu akafanya pa. Nikai nitoke nje. Nakuta mama yupo. Mama kulikoni? Sijui nini nini kiangaza huko, sijui mwanangu, sijui nini nini. Mama nini? Mwanangu amefanyaje? Iwe acha tu. Basi mama shishi, baba nikamwachia kazi. Shishi. Usilie tukuelewe. Akanichukua yule mama baada ya kunielezea binti yake ana ujauzito, mtoto aonekane tumboni. Nikamwambia mamangu sijali. Nikaenda kunawa uso pale nini kupiga mswaki. Nikashangaa kwa mlangoni, mchungaji. Ikabidi nikaoshe chooni. Acha niwaimezane na baba kwanza. Baba akatoka nje, nimekuambia acha kulia. Ukilia ni kuonesha kwamba umekubali matatizo. Anasikia kama inaingia kichwani hivyo baadaye. Ila mchungaji. Mimi niko chooni nasema Bwana Yesu leo, leo ni leo. Piga mswaki vizuri. Nikachukua kikoi changu nikafunga. Nikachukua kiatu nikafunga kabisa na kiatu changu. Kiatu kiwa na vumbi nyekundu nyekundu. La jana kazi ya Mungu nimefanya sijaliblasha na kiatu. Nikatumbukiza hivyo hivyo. Tukatoka. Kaambia mama yangu siwezi kwenda kule kwa madaktari wakati kwetu ni kwa Mungu. Acha mimi niongee na Mungu kwanza ndio niende wapi? Kwa huko nioshinda madaktari. Akasema haya mwanangu. Nikasema na mama Yesu ni mama wa mtoto, tangulia madhabahuni. Hey, akapangalia kanisani. Mwanangu yuko hospitali. Boda akamwambia mama siuelewe wewe ingia tu. Na boda akaingia siku hiyo mpaka yule boda alikuwa muumini wa kanisa. Sikaona hali ya Edina kule. Si aliona. Alikuona. Sasa nikusimulie mama yako alipofika pale na boda alikuwepo pale anaomba. Na Rusi shahidi. Boda naye amekaa kwenye kiti ametulia kabisa na hamna mtu kanisani. Mama yupo anapiga yewe tu pale. Bwana Yesu. Akanikuta nimekaa pale kwenye kiti nyuma kanisani namsubiri aweze kuongea na Bwana Yesu. Na mimi naomba. Akanifuata akaniambia vipi? Si tayari. Nikamwambia bado. Akarudi tena. Nikaona natemeka kama basi mama yangu twende sija kazi yayo huko ndani. Nikapalikia na pikipiki hapo. Alafu na katika baridi ka asubuhi uangazani. Wewe. Tukafika pale Nyamianga tukashuka. Nikaingia. Tulifika pale akaniambia mwanangu, akaniambia mtumishi wa Mungu, mchungaji, mtume. Tuingie na nileba huko. Nikasema bana kibali cha kuniingiza leba. Na ingia baba yake jana utafuta nini huko leba? Nikasema sitafute chochote tu nifuata tu. Nikarudi. Nikasimama pale nje. Bali nikasikia ingia, nimeingia nikasema tafuta nini leba huko? Nikawa nimechukia. Kaa nje sasa, nikasema sasa msinicheze. Mama yupo akaniambia twende siendi. Baadaye kasikia daktari, haya mlete yule mchungaji afanye maombi. Nikamkuta dada yangu pale, kumbukumbu sikupiga picha. Amekaa pale amekuwa kwani beseni chombo gani kile? Beseni. Anatoa damu. Mama yupo sasa kimwangalia na ile beseni inazidi kukinga damu. Anachanganyikiwa kabisa. Nikamwambia ukipiga kelele nani atasimamia bwanao wewe? Tamka neno, simama katika imani yako. Haelewi. Nikaona sasa huyu nikaanza kugombezana nao, hata mimi mwewe sasa madaktari. Nakumbuka nichukua ile anointing, nishika miguu, nikamwekea hapa anointing. Nikaondoka. Nimwekea anointing, mama yupo naye akachukua kitenge akafuta. Halo! Ya Mungu mengi.
Na kumbuka alifuta kwa nini? Kwa beseni kidogo. Akafuta kabisa ya mafuta yasimng'arisha binti yake. Hakufuta damu zilizoanguka huko, akafuta mafuta ya anointing. Aliponiambia bwana amefuta, kaona sasa kumbe amenisumbua wote. Na ni mwangu nakumbuka Edina siku ananiambia, mimi mtumishi nataka nimtumikie Mungu. Na nikimwangalia hali anayoipitia ni mbaya. Nikatoka nje moyo wangu umeugua kabisa. Na kikoi changu ile baridi ya saa 12 pale pale akaingia binti Debora. Nimekaa pale nje akatokea mgonjwa mmoja. Yeye ni hatulii, kazi yake ni kupiga watu mateke na kelele. Wanamshika huko, wanamshika, kunamchoma sindano ya usingizi. Akiamka kinawaka. Debora akamwambia, jamani msihangaike. Kuna mtumishi wa Mungu pale nje. Sasa tutoka mtumishi wa Mungu alipo pale nje, wakimtafuta mbona hayupo? Halo, mume wake akatoka na simu, akapiga, halo mchungaji. Na shida huku wapi hospitali ilikuwa Nyamiaga mama? Nyamiaga. Nyamiaga. Hapa Nyamiaga. Mgonjwa wangu hataki kutulia, ni mateke, vurugu, ni mapepo wanasema anaibuka. Akamwambia nakuja. Kata simu. Mimi moyo wangu ananiambia mimi mchungaji haji. Nikamwambia hivi baba, kama ukihitaji naweza kukusaidia. Ah, na ushaongea na mchungaji anakuja. Nikamwambia baba, naweza kukusaidia. Nimeona amekuwa mkali, nikarudi kwenye benchi yangu sisi nikala teke. Nikakaa kwenye benchi yangu nikafunga na kikoi changu. Mke wake, sio ni mke wake yule mweupe, alikuwa mle ndani. Debora akamnong'oneza, kuna kama mtoto pale ni kachungaji. Na nimeshawaambia ulikoma kuniita wachungaji, niite mtumishi. Kaambia kuna mtumishi pale nje. Kaingia pale ndani. Mume wake anashangaa mchungaji anaingia akafikiria yule alimpigia simu. Nikale kale nakemea nje. Nikaingia ndani pale nikamkuta yule mgonjwa. Wamshika miguu, madaktari wamebana sijui wapi huko. Akapiga mateke. Ili na mimi watoe ushamba niwaambie hata nini? Acha dharau. Nilipofika pale sikuomba, nilikuwa kwa jina la Yesu nini? Sijui nilikuwa nafahamu muda. Sikuangalia hata. Mara kwa pembeni tu pale. Nikaenda pale kwa jina la Yesu nikafanya namuumiza. Kajifungua huyu mtu. Daktari alikuwa amesimama wote, alikuwa amesimama kitanda chake, siku ya nenda kitanda chako, niende kwenye meza, mwingine wa kike sisi sehemu fulani, wakaniangalia mabinti yangu sasa. Unamuumiza. Na daktari akaitikia, huyu amejifungua kweli, mnamuumiza kumbana. Akasema sio bana, anakimbia. Nikamwambia atulie sasa. Nikaenda pale yule mgonjwa nikamshika hivi. Nikamwambia tulia ulale. Yule binti alimwona. Sasa mna mtu anaangalia kwa macho, alinifukuza nje, amekodoa jicho. Nikamwambia mnaona hii kitu? Huyu si yeye. Na kuomba mlete kanisani. Haya nyinyi roho mnamtesa za mizimu, achie mtu huyu. Haya lala. Kafumba macho, kamwachia akalala. Mke mtu akaniangalia hivi, akaona jicho kabisa, akaniangalia. Na mimi mwenyewe unajua ushapiga kitu unasema ngoja sasa tufundishane dharau, wewe uko usijui. Nikafunga nani kikoi, msiniondolee Yesu wangu. Nikatulia. Nikamwambia imeisha kabisa. Daktari yule akaniangalia, wakanikacha wananichungulia hivi, nikadamia. Sikwambia toka nje, nikatoka mwenyewe. Yule mbaba alikuwa ni mrefu jana. Akaniambia kana shida mbona? Mtumishi wa Mungu asante. Nikatoka pale nje nikakaa. Mgonjwa akatulia pale. Ila sasa ndio wewe umeitwa jamani. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa binti fulani kule nyuma kule. Anaweza kutatua tatizo. Ndio huko wewe umesema. Kulikoni? Acha tubaridi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu inabidi uchukue nafasi yako, weka imani kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu walinishukuru kuanzia odini. Wakaniacha kwenye benchi nashughulikia issue ya Edina. Mpaka natoka nje, nimefukuzwa ndani, ni muda wa kutoka nje, tutaingia sijui saa 7, sijui saa 6. Mpaka kule nje nimetoka, wanashukuru, asante. Asante, yule baba alinitishia. Mimi naita mchungaji wangu, mchungaji hakufika mpaka saa ilikuwa ni saa 2, unatoka saa 2. Mchungaji hakuingia hospitali. Alisikia ujumbe akamwambia nakuja, akazima na simu akaweka mfukoni. Bado nitie kazi nyingine, nitie mambo ya kufukuza mapepo huyo. Akanishukuru. Nikaenda pale nikakaa pale nje na Neema. Tukakaa pale tusubiri mpaka muda wa kuingia huyu bibi. Kipindi nimekaa pale Kuna kitu nikaambia hivi, wewe unapokuwa unaongea na Neema, unakumbuka ulichokiona kule ndani? Nikajijibu mwenyewe ndio. Haya, ona sasa. Nikusaidie. Kipindi ananiambia ona sasa, kwenye macho kikaletwa picha au nikapelekwa nione kule nilipokuwa kule ndani. Sasa kwa juu ya bati kunaendelea nini? Nikaona ni kitu fulani kama wingu jeusi. Na nikamwona binti amelala. Na kipindi hicho naonyeshwa mimi nimemwacha yuko wodini, yuko Piremba, si ndio? Nikaonyeshwa sehemu ambayo sikumwacha. Nikaona kuna wingu jeusi liko juu na kuna namna fulani huyu binti anapumua. Akaniambia unaona? Adui unaokimbizana naye wako ndani yake. Umenisikia wewe? Wako huko. Nakumbuka ikatoka damu, nikasema ndio. Ile damu inamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi. Akanieleza yote. Nikamwambia Neema, chozi ikanitoka nikaifuta. Nikamwambia Neema, bado muda hujafika. Akaniambia umefika. Amka tuende. Nikasema kwa jina la Yesu, nyie roho mliotumwa kumchukua namna hiyo hamtamchukua huko ndani. Nikafika. Tukaingia hospitali, Neema mimi akaniingiza. Nikamwambia usiingie kwanza. Na wale ni kina nani wale jirani? Usiingie kwanza. Nikasema mbona mimi nisiingie kwanza wakati nilikuwa nimeona mtu anachukuliwa? Nikawa nawaza. Nikasema Bwana Yesu, nichelewe kuingia ni wewe kuingia. Wewe ulio ndani wangu unaweza katembea. Na kutuma popote alipo. Na vunja muunganiko na usanya wafanikisha huu uchawi unataka ufanye. Baadaye Neema akaenda kuangalia. Neema alivyoingia akakuta anawekewa drip huku zinapitiliza huku chini. Akaja mbio akaniambia mtumishi twende. Sasa mtumishi alikuwa ndo hospitalini mwenyewe ndio anamuuliza Yesu, uko na mimi kweli au ndio umenishaniacha? Sitaki kuaibishana kule ndani. Piga hatua nikaingia tena. Nikamkuta binti. Walimaliza kufuta ile damu alikuwa ameingizia imemwagika yote chini. Yaani wewe muone hivi tu binti. Ni neema ya Mungu imenibeba. Yaani mimi siko nilimwona. Nataka kujua mwingine aliyemwona, uliza Neema Mwasibu. Ukitaka kujua mwingine aliyemwona, waulize madaktari au na watu walikuwa na ile wodi. Wameshasafisha safisha pale chini damu iliyotoka. Daktari akajichoma yeye mwenyewe akatoa damu, maana angechelewesha angefariki. Wakiweka damu, nikafika pale nikanyamaza kimya. Kwa sababu kuna nesi moja akawa anamwangalia mashine ikawa na bibu titi. Unajua kibibu titi? Na daktari unafahamu, tueleze kibibu inamaanisha nini? Kuna namna fulani na bibu. Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Kwa nini nakueleza haya? Unajua tukikwambia Yesu nguzo, kwa sio nguzo ya nyumba. Kwa sababu tulikuwa ni nini kimesimamishwa hapa nyuma. Vipi ya upande wa pili? Akaianga akashika mashine. Anakuuliza titi. Mdada hapa akashika mikono ya huyu binti akazikusanya pamoja, maana kwa kufanya na hivi. Akaziweka pamoja. Akainama, akaweka kichwa chake kwenye chuma ya kile kitanda. Sio chuma, sio nini. Akanyamaza kimya. Pale pale namuuliza Bwana Yesu, nimeona yale, sasa nafanya nini sasa? Napiga tachi. Nafanya nini? Ati nimefanya nini sasa? Na mimi pale pale nikapata kuona. Acha nikueleze leo ukweli. Nikaoneshwa mbali. Nikaulizwa hivi, wewe ni baba yake? Nikasema mimi sio baba yake. Wewe ni mama yake? Sio mama yake. Sasa kielele cha nini huyo amke? Kipindi niuza vile nikakumbuka Mtume alitufundisha. Unapokuwa unataka umsaidie mtu ambaye umemsaidia kiroho, jitambulishe kama kiongozi wake wa kiroho au mama kiroho au mzazi wa kiroho. Nikasema huyu binti mimi ni mzazi wake wa kiroho. Na siku moja kitomsaidia kingine akaja akasema kama madhabahuni hapo. Akasema niliota mtu anataka kutoa ujauzito wangu. Nikamwona mtu mshifani amekuja akakinga. Sasa Bwana Yesu anasema kumbukumbu. Mimi ni mzazi wake wa kiroho. Kwa sababu hiyo huyu lazima aamke. Kama mtoto umenyonga, umezuia madaktari kuona kama mtoto yumo wamzalishe mapema mpaka amefia tumboni. Basi huyu tuna macho tupo hapa. Huyu binti hafi. Yule nesi alivyotamka vile akaniangalia usoni. Akasema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mkaka akusema Bwana Yesu asifiwe au Imana shimwe, yeye alikuwa ameganda na mtambo wake.
Huyu binti anaosha miguu, anageuka mpaka ile mtu anakata nini? Si unaifahamu ile? Kama mshangaa movie kapigwa titi titi. Sasa hizi kaanza kuonekana, yule binti anakusanya mikono, nikamwambia Edina, inabidi nifanye tokeo la imani sasa. Najua imani, nasema vipawa vya Mungu havina nini? Majuto, si ndio? Sasa kuliko nisifanye, acha nifanye, kuna faida nitapata. Nikasema Edina ufi. Kwa jina la Yesu, Edina nasema ufi. Nikakishika kile chuma, nikashika na miguu yake. Sikia roho ya mauti nataka kuchukua huyu binti. Nasema huyu binti hafi. Hiyo hodi ilikuwa kimya. Unasikia tu mashine pipi. Mtu akiingia anatembea namna hii. Anachokiona upande wa pili, akachungulia hivi. Kama na ujauzito na uchungu unauma unapoa pale pale, anaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baada ya muda ukawa wajawazito wengi wamekaa juu wanachungulia hivi. Yaani wamesahau kama wamekuja kuzaa huku, kujifungua anachungulia binti. Pili nasema vile, kumbe na wao bwana wanaibia maombi. Sitakufa. Wakaanza kuomba ile maombi yakabadilisha atmosphere ya hodi nzima. Pale pale mpigo ule mtambo ukaanza kubadilika. Nikaanza Edina akawa anafanya Edina anafanya namna fulani kama anaamka Edina. Baadaye akaanza kuongea, naomba maji. Kusema tu naomba maji. Nikasema basi, pokea maji ya uzima na Edina hafi tena. Nikamwambia neema imeisha. Jasho la miminiko. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaamka. Maana achokumbuka mara ya mwisho amelala kitandani, cha mwisho ameamka, hakujui yaliyoendelea. Na daktari anamwambia wewe binti, shukuru Mungu. Ni mara tatu mtambo unabipu kwamba wewe umekufa. Au baadaye tena unabipu uko hai. Unabipu umekufa, unabipu uko hai. Unakuwa mnafanya kama mtu anakata roho, baadaye anaanza kubipu tena. Wewe binti unasali kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale vielele wa maombi wale wa kujifungamanisha, najifungamanisha na wingu la maombi. Walikuwa wengine hawajajifungua miezi miwili.
Kuna wengine waliniambia, maana walikuwa tu wananijia, maana madaktari walikuwa wakiwakuta wanawakimbiza. Kwa walikuwa wanakuja wananiambia, mimi nina miezi miwili humu ila kwa ajili yako. Yaani ulikuwa wanaombewa wewe, mimi na yaani wengi walijifungulia nje wengi. Yaani ule muda wanani
Zikaanza kutoka, vielele vikaanza kutoa watoto wale ugoma tumboni. Chwa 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 chwa. Edina akaja na watoto wengi wengi. Chwa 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 chwa. Madaktari siku hiyo walikuwa wote walitoka.
walitoka wote.
Wote. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa huyo Yesu sasa. Imani bila matendo imekufa. Na kama imani ndio ina nguvu ya kuhamisha mpaka milima imekufa, sembuse wewe ambaye una matendo ya imani. Maana yake sasa umekufa kufu kufu. Maana yake usikubali kutendea kazi imani yako ufe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kuna wakati wewe ndo unabana kwenye chemba, wewe mwenyewe mwenye upako mwingi wewe. Unaombea wengine unapona, wewe mwenyewe unabana. Ila unabidi ukumbuke imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo mimi nisipotenda, imani nilionao nimekufa. Kwa hiyo hakuna mbadala hapa, ni kutenda tu. Unaanza kufanya imani. Kwa jina la Yesu mimi ni mzima, sitaangamia, sitakosa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Siku hiyo mama yupo nje. Ashika na kichwa kabisa.